Njema, mbona umeniita peke yangu, wanachama wengine hawapo?
Kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani hilo?
Ni kuhusu Mzee Dibwibwi. Nimemshuhudia akimkaripia kiongozi wetu kwa maneno makali sana. Anataka kujivua kwenye chama chetu kwa sababu mtoto wake anaumwa.
Gombana na mkuu na amemkaripia? Tatizo ni nini? Jema, wewe unadhani hapo tunalitibuje hapo?
Nimefikiria nikaona nikushauri kuwa tumuue. Na hii kazi nimeona uifanye wewe,
Tumuue Mzee Dibwimbwi? Sawa, mimi nitaifanya hiyo kazi.
ila iwe siri yetu, wengine wasijue, watajua hapo baadaye.
Jana katika pita pita zangu hapa mtaani nasikia sana watu wanakusifia, ni wanakuambia kabisa unayaweza katika ulimwengu wetu wa kiroho. Yaani mwenye macho ya kawaida hawezi, lakini mwenye macho ya nyama anashuhudia ni kitu gani kinafanyika usiku. Nasikia wewe fundi bana.
Sawa. Unajua mwanaume kama wanazungumziwa wanasemaga hivi, kama sifa zangu zipo hawajazungumzia nitatulia, maana mwanaume ashindani na sidilia.
Asilimia nyingi wanaokuzungumzia hawana ufahamu wa kuelewa. Kwa hiyo usione kama unapata pointi 3, yani hapo pointi ni 0. Labda nikuoneshe tu utundu uliojaliwa mimi Ngadu na mizimu ya kina bibi wetu na babu yetu na kila shangazi. Mimi chuma, mimi hatari katika haya mambo. Je, unaanza wewe au nianze mimi?
Anza.
Unataka intro? Kasuku, Kasuku, Kasuku. Kasuku uko wapi? Kasuku nipo ndani ya koti. Umeona?
Hizi hapa. Kwa pale umemaliza bwana.
Sijamaliza. Yeye ni trailer tu. Unaweza nao ukafanya, ukaonesha. Kula chuma hicho. Unaonaje?
Safi, nzuri hiyo.
Sasa hicho ni kidogo tu cha usingizini yani. Nikiwa mtu kansumbua ndo kama nafanya hivyo. Sasa maajabu gani ulofanya? Una kipi cha umenitoa kitu saa 6.
Iko kinaitwa kitoto cha 2000.
Watoto 2000 wenye UTI. Nitoe basi.
Wewe ishi hivyo au ni wakukamie kwanza uone utamu wake.
Kweli wewe mkali, wewe ndo unatisha, wewe balaa. Umepata vyovyote. Nitoe basi. Usije nikapata fezea nikaonekana mbaya na manyonyo yangu.
Wewe ishi hivyo au ni wakukamie kwanza uone utamu wake.
Alafu unakuta geti vijana unakuta na sisi tunayabonyeza. Kumbe ukiyabonyeza hivi anauma. Ai, nitoe.
Wewe ishi hivyo hivyo au ni wakukamie.
Nitoe mwanangu. Mwanangu.
Kwanza kabisa nitangulize samahani. Samahani sana Faza kwa kila kilichotokea. Faza, kiukweli niseme tu kabisa, yani niweke wazi, naumia sana na hili jambo, linaniumiza sana kihisia. Nilitamani ningekuwa mimi naishi na mwanao alafu wewe umekunjua Nafsi yako, kwa sababu hivi ninavyoishi afu wewe hujaridhia, kiukweli inaniumiza sana kiasi kwamba nashindwa kukaa mwenyewe, kufanya mambo mengine yakaenda. Kwa hiyo nikaona labda nitumie wakati huu, unaweza kuwa wakati sahihi kwako kukuomba msamaha ili yaishe, tuendelee kuwa na maisha mazuri zaidi na mwanao.
Hivi unahisi uko sawa sawa kweli? Na kichwa chako kinachaji kabisa?
Kwa nini? Mimi niko sawa sawa, na paka natoa mguu mosi mguu pili, sijashauriwa na mtu yoyote yule. Mimi mwenyewe nimeamua kukaa nikaona ni bora kama inawezekana niweze kutoa mahali nioe.
Auoni kama umekuja kunitusi au umekuja kunizihaki? Kijana, mimi nawekeza gharama kwa mwanangu. Unajua nimewekeza kiasi gani kwake? Alafu wewe unaenda kukaa bila ya ridhaa yangu. Hivi utambui kwamba hii ni dunia eh? Aya, ashumu kwamba na wewe umepata mtoto wa kike. Unakaa naye. Alafu mimi nakuja au kuna kijana mwingine anakuja kumchukua binti yako bila ridhaa yako, aliyakuwa umewekeza kiasi kikubwa sana kwa huyo binti yako. Tuachane na hayo. Akikufia ndani inakuwaje? Maana mimi sitompokea. Hata hivyo tu nimeamua kufanya busara kwa kukuacha mpaka sasa hivi ukae na binti yangu. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kuchukua polisi na kuja kukukamata, kuonekanika umemtorosha binti yangu. Nimekuheshimu sana kijana. Kwa hiyo usije kunitusi.
Kwanza kabisa ndio maana nilitanguliza samahani Faza. Kiukweli hili jambo ni gumu sana, lakini nimeona kibinadamu iko sawa kuja mimi kuomba msamaha, na msamaha ndio ulionileta. Ila kama kuna jambo lolote mimi naweza nikafanya kuonyesha kwamba na uhitaji.
Wewe muuza mitumba. Wewe muuza mitumba. Hivi unanichukuliaje mimi? Ni unaniweza sana ama ni vipi? Nimesema sitaki kuona kwenye uwanja huu. Tumwepushe ibilisi. Ondoka. Ondoka tusije tukavunjiana heshima. Nimesema ondoka.
Mwanangu Mbwani, kweli wewe mvivu uliopitiliza. Yaani nguo umeziweka pale kwenye beseni, wewe umekaa hapo unakula mua. Ama kweli.
Mama bwana, nguo si za kwangu mama. Tazifua tu muda wote. Acha nimalizie kwanza kula mua.
Ama kweli vya kulisi vinazidi. Yaani umeona kula mua kuna maana kuliko kufua zile nguo. Haya sawa, mimi natoka. Chakula nimeshapika, kiko ndani kwenye hotpot. Kama utajisikia njaa utakata utakula. Mimi naenda zangu huko kwenye mizunguko yangu.
Basi sawa mamangu, nashukuru. Nitakula. Acha nimalizie kwanza kufua.
Kula ufue hivyo.
Nitafua mama, nitafua. Haya mama, niletee na zawadi.
Nimekuleta hapa unisaidie kuangalia tanuru langu, kwa sababu kuna kijana nilimwajiri awali ameondoka na mkaa wangu wote na ameliacha hili likiwa hivi.
Sawa, haina shida. Mimi huwa sichagui kazi. Kazi yoyote inayokaa mbele yangu mimi nafanya, ili mradi tu nipate kipato niweze kukizi katika haja zangu za maisha. Lakini huyo alokimbia awali huyo, inawezekana maelewano yenu hayakuwa mazuri, ndio maana. Lakini mimi nitaifanya hii kazi. Hapa cha kufanya hapa, utaniachia kiasi cha pesa kidogo, ili mradi kiweze kunilinda. Lakini pia hii kazi sitoifanya peke yangu, sababu unajua mimi mtu wa vibarua vibarua vingi, unaweza ukanikuta nimeenda hapa na hapa na hapa. Hii kazi nitaifanya mimi na ndugu yangu. Kwa hiyo inawezekana ikaja siku ukamkuta yeye hapa, usije ukamshangaa, ni ndugu yangu. Ukimwona yeye ni kama mimi, ukimwona mimi kama yeye. Na hii kazi nafikiria ndani ya kama siku 4 hivi, siku 4 au siku 5 utakuwa tayari mkaa ushaiva.
Sawa, kikubwa uaminifu, na huyo ndugu yako pia awe mwaminifu.
Usijali, ni mwaminifu sana wewe ndugu yangu.
Haya, longa longa nikusikie.
Mganga, mimi nimekuja hapa na tatizo moja kubwa sana. Na naamini ile tatizo kwako utanisaidia. Yaani hivi unavyoniona hivi sivyo nilivyo.
Una maana gani kusema hivyo?
Mimi unavyoniona sio mwili wangu jue. Yaani mimi bichi boy.
Wewe ni wa kiume. Haya, nani alikufanyia hivyo wewe?
Yaani kuna mshamba mmoja hivi ndio amenifanya niwe hivi. Kisa demu tu. Sasa mganga, naamini ile tatizo kwako nitafanikiwa. Nimeelekezwa nije kwako kwa sababu nasikia wewe ni mtaalamu mkubwa sana. Naomba unisaidie ile tatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini shida yako ina mambo mawili. Inaweza ikawezekana au isiwezekane. Kwa hiyo mimi nitafanya kadri niwezavyo niweze kukusaidia. Lakini kama itashindikana, basi ni lazima patikane mtu aliyekufanyia hivyo ndio aweze kukusaidia. La sivyo hakuna njia nyingine. Sawa, ngoja nianze kazi.
Baridi, fanya hivyo.
Hii ngoma ngumu. Hii ngoma ngumu. Mimi nadhani hili tatizo linatibika kwa kumtafuta alikufanyia hichi kitendo. La sivyo utaishi katika hali hii bila kupata mafanikio.
Sema umezingua bichi boy. Demu wangu mimi sijaonana naye siku kadhaa. Yaani hapa nishamisi kupiga ndonga afu unaleta itikadi kama hizo.
Nimesema omba Mungu. Anayeomba anapewa. Lakini pia katika kupewa kuna kunyimwa. Omba Mungu, Mungu atakusaidia. Mimi uwezo wangu umeishia hapa. Jaribu kumtafuta. Tena ikishindikana, njoo kwangu unielekeze ni nani alikufanyia hivyo ili mimi nifanye utaratibu kuonana naye.
Yaani mimi nimetoka huko nimeelekezwa nikajua mganga wa maana. Kumbe hamna lolote mijambo tu. Mganga utakuwa wewe babu.
Ah, kumbe una adabu eh?
Afadhali tumekutana hapa, maana mguuni wa kwako. Ni nani aliyekupa sheria ya kwenda kumwadhibu mzee Dibwimbwi bila kauli yangu? Na wakati wewe ni mwanachama na unajua sheria na kanuni za chama chetu. Bila kauli yangu hapaswi mtu kuadhibiwa.
Mimi sikwenda kwa idhini yangu, bali nilishurutishwa.
Ninachotaka kujua ni huyo aliyekushurutisha ni nani?
Ilikuwa ni mida ya usiku. Aliniita peke yangu. Na nilipofika nilimuuliza, mbona umeniita peke yangu bila wanachama wengine? Akasema jambo hili ni la siri. Ndipo aliponipa maagizo ya kufanya hilo jambo. Bila shaka ni njema.
Ina maana Njema ana kauli kuzidi mimi. Ana uwezo wa kutoa kauli bila idhini yangu. Sasa sikiliza.
Ninaenda kwa Njema kwanza, nitashughulika naye. Baada ya hapo nitarudi kwako wewe uliyefanya maamuzi bila kauli yangu. Adhabu yako itafuata.
Haya wewe mwanadamu, kulikoni?
Shikamoo baba.
Sina haja hata shikamoo yako. Wewe niambie tumefuata nini hapa nyumbani? Wewe si ulisema hapa hapa kufai wewe. Ukaenda kwa huyo mwanadamu mwenzio huyo, sio anamuita kange, sio anamuita samaki perege. Mimi sitaki hapa nyumbani kukuona.
Baba mimi.
Sitaki kukuona.
Afu nilipokuja hapa nidhani hata sitakukuta. Leo hujatoka?
Haina haja ya kutoka. Niambie unataka kunambia nini?
Baba, naomba tu unisikilize. Yaani mimi nimejifikiria, nimeona tu hali ya kukaa kuninunia sio nzuri, afu mambo yangu yanakuwa hayaendi. Naomba unisamehe babangu, nirudi nyumbani tuwe tu kama zamani.
Sawa binti yangu, wewe ndiyo mimi binti yangu, kwamba siku zote wanasema damu mzito kuliko maji. Naweza nikasema nakusamee binti yangu. Umekuja hapa lengo tuendelee kama zamani, uende shule, ama umekuja kwa nia gani binti yangu?
Babangu, mimi lengo la kuja hapa nahitaji tu msamaha wako, maana naona mambo yangu yanakuwa magumu tu, ila mimi nataka tu niendelee kuishi na Kange.
We mwanaharamu we umekuja kuniziaki? We mpumbavu, we umekuja we nakupiga mimi wewe. Na usirudi. Sitaki kukuona. Pumbavu. Unakuja kuniletea maneno ya ajabu ajabu eti kange kange. Kange huyo vipi? Sitaki mazoea. Sitaki mazoea.
Vipi wewe demu? Uko poa?
Mi niko poa tu.
Vipi hapa nyumbani unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Mbona mna mtu ndani?
Basi atakuwa ametoka mume wangu. Naomba unisaidie kuingia ndani.
Dada, samahani mara moja. Dada, kitendo chokifanya si cha kiungwana kabisa, na sikutegemea kabisa kama utakuwa na roho mbaya kiasi hicho.
Kumbuka kuwa tumepewa uwezo huu na marehemu babu yetu kwa lengo la kuja kutibia watu na si kuzuru watu. Lakini wewe ndugu yangu umekuwa na roho ya kinyama sana.
Kaka, kwani mimi nimefanya nini?
Mimi na imani wewe ni mtu mzima na nimuelewa sana. Kwa taarifa yako tu, mimi nimeshuhudia kila kitu ulichokifanya. Wewe sio kwenda kumtoa mwanamke mwenzako mimba wakati unajua kabisa kwamba na yeye anatengeneza familia yake.
Kaka, kumbe umejua?
Unanitia hasira sana. Mimi nimeshuhudia kila kitu tangu unaenda kuanza kufanya huo upuuzi wako mpaka unamaliza. Sema nilikuacha umalize kwa lengo la kuja kukuambia ukweli hivi ana kwa ana. Sasa hicho kitendo ulichokifanya au hizo tabia zako si nzuri. Kumbuka wewe binadamu na hii ni dunia. Kuna leo kuna kesho, hatuishi milele dadangu. Badilika.
Kaka, naomba unisamehe. Sitorudia tena.
Sawa, umesema hautorudia. Hili ni onyo. Mimi nakuonya nikiwa kama mdogo wako, damu yako. Nataka uishi katika mazingira mazuri leo na kesho akhera. Sasa kama utakuja kurudia, na kuahidi dadangu, sidanganyi wala sikutishi. Nguvu zako nitazichukua ili niendelee kuwatibia watu. Maana nadhani hujui umuhimu wa hizo nguvu ulizopewa.
Kaka, usifanye hivyo, sirudii tena. Utakuwa unanikosea.
Nimemaliza.
Shikamoo.
Marhaba. Binti, samahani mwanangu, hakuna njia huko. Njia ukitaka kupita pita huku.
Mama, mimi mwanao.
Mwanangu, mimi mbona sina mtoto wa kike? Au Kamuzu kaamua kuniletea kimwana nyumbani na mimi nipate mkamwana? Karibu mwanangu, karibu sana.
Mama, sio kama unavyofikiria. Mimi ni mwanao Kamuzu.
Kamuzu.
Babe, mbona uko macho hadi sasa hivi?
Nitalala tu, wewe lala. Usijali kuhusu mimi.
Sasa mimi nalalaje na uko macho? Usingizi utakuja kweli?
Yaani nikiitafakari siku ya leo, haki ya nani siwezi kuamini kama ndio inaisha hivi. Kwa maana vitu nilivyokuwa nimevitegemea ni tofauti na vitu vilivyokuwa vimetokea. Mchana wa leo ni kwamba nimetoa hapa mguu wangu, mguu mosi, mguu pili, mpaka kwa baba. Nilifanikiwa kupata nafasi ya kuzungumza naye, lakini huwezi amini, hatukuweza kuelewana kabisa. Na hicho ndo kitu kinachoniumiza sana kichwa. Wewe unalionaje hili? Kama mimi na wewe tunaishi alafu bado mzazi wako hajaridhia, mimi binafsi linaniumiza sana. Kusema kweli, nakupenda sana. Nitamani kama baba angeridhia, ningekuwa kabisa. Nashindwa kuamini mpaka sasa, ina maana yule hakufikirii kabisa wewe.
Mimi mwenyewe mchana nilienda. Kanifurumua huyo. Hajanipa hata nafasi kidogo ya kunisikiliza. Kaa sio mwanae vile. Mpenzi wangu, tuvumilie tu, ipo siku mambo yetu yatakaa sawa. Usijali.
Basi sawa, acha tuone.
Haya, fanya ulale basi.
Usijali, mimi nitalala tu.
Njoo kudadeki. Njoo.
We vipi wewe unakuja kupiga kelele majumbani kwa watu, alafu dirisha ulopiga pale ni wa blaza pale. Nataka sikia.
Sikiliza, nitakucharazia. Nitakucharazia nilichofuata hapa, nimekuja kistaarabu. Nataka utoe upumbavu wako. Toa hizi saa 6, nimechoka. Toka ule muda nimejifungia ndani, nimeogopa kunyonywa maziwa. Nimeamua kujifungia ndani, sasa nimekuja usiku, ndio maana nimekuja kugonga tena dirishani. Najua tena ile dirisha nalala kakako.
Tulia basi ndugu yangu, mbona unaongea sana? Alafu sometime hivyo vitu unatakiwa uje mchana.
Sasa nikimuita kakako namuita nyonye maziwa ili ajue kabisa wewe ni mshirikina.
Sikia basi Ngadu. Hayo mambo ya kiume yanamalizwa kiume. Habari za kupayuka mpaka kabla zangu ndani asikia, afu najua bla zangu mimi mkorofi.
Sasa namuona nilipokuja kipole, nimekuja kugundua kwa nini videmu vyenye maziwa madogo vinakuwa vipole, ni kwa sababu maziwa ni madogo. Ila ungenipa maziwa makubwa kama yule dada nilomuona asubuhi, mwanangu yuko ni vita. Sasa sikiliza. Nakucharazia.
Tulia basi na yeye vitu vidogo hivi vitu vya wanaume unataka kupigaje kelele bwana?
Sio mambo ya kiume. Yaani mimi ile pale nilikuwa nakuonesha tu. Ila wewe umefanya vitendo, wewe umepitiliza. Wewe mtoto mwanga. Yaani wewe nimeamini wewe ni mchawi. Ila kwangu mimi hapo mgonga mwamba, toa mzigo wako. Hey? Sasa wewe mchawi, wewe mwanga. Vitu vimetoka. Sasa sikiliza, humjui Ngadu ni nani? Mimi na uchawi huo. Mama yangu wewe. Yajao yanafurahisha huyu mtoto wewe. Wewe. Wewe kunitoa maziwa mimi kunifanya nikae ndani. Sasa kinachofuatia wewe. Angalia sie kutokea kama ile story ya Hasani. Wewe. Wewe. Wewe.
Jeuli. Hiki kisima cha maji hiki.
Mbwani, ni muda sasa umepita. Vipi kuhusu jibu langu?
Hivi nikikukatalia ama nikikukubalia, kipi kitatokea?
Sijui nini kitatokea, lakini kama ukikataa nitajisikia vibaya sana, na kama ukikubali nitafurahi sana, maana furaha yangu ni mimi kuwa na wewe.
Sawa, nimekukubalia.
Nashukuru kama umekubali, na kuahidi nitakupenda, nitakuthamini, nitakutunza na nitakulinda, nitakupigania kwa hali na mali.
Utanipigania? Yaani kivipi?
Muda bado hujafika. Utakaofika utashuhudia mwenyewe kwa macho yako. Uwe na siku njema.
Sawa.
Njema, ni nani aliyekupa ruksa ya kumpa kauli Mwashinge ya kwenda kumzuri mzee Dibwimbwi?
Mkuu, hakuna mtu yote aliyenituma, ila ni mimi mwenyewe maamuzi yangu, kwa sababu niliona Dibwimbwi anafanya kinyume na taratibu za chama chetu.
Njema, wewe kama nani ufanye hivyo? Bila kauli yangu mimi unatoa kauli? Ina maana umeshaota mapembe, si ndio? Unataka kunipindua? Sasa sikia, kuanzia leo sihitaji tena kukuona katika chama chetu. Wewe sio mwanachama hai tena.
Hapana mkuu, utakuwa unakosea. Sikufanya kwa ubaya, ila niliona kiongozi Dibwimbwi anakiuka. Hivyo naomba radhi mkuu, siwezi kurudia tena.
Aha. Wewe unajua Dibwimbwi mpaka Fika kwenye kile cheo amefanya vitu vingapi? Sasa sikia, wewe ni mtu wa juzi tu, unataka kujifanya mkubwa kuzidi Dibwimbwi. Dibwimbwi ni mtu wa muhimu sana katika kile chama, na kulipokuwa kunaelekea alikuwa anatakiwa kupelekwa Nigeria. Sasa sina tena kauli na wewe, sikuhitaji tena kwenye kile chama, nimemaliza.
Mwanangu, hivi ndio nilivyokufunza baba yako? Hivi ndivyo alivyokufunza mama yako toka umeolewa? Yaani ni kama umeaga moja kwa moja nyumbani kwenu. Kwani kuna kitu chochote tumekukosea? Au ndio ndoa tamu kuliko kitu chochote hapa duniani?
Hapana babangu, huyo mwanaume toka nioe haonyeshi kunijali kabisa.
Judith, unachozungumza na mimi unamaanisha?
Hapa penyewe nilikuwa na mimba imepotea kwa njia ya kutatanisha. Nilipomwambia hakuonyesha kujali kabisa.
Mungu wangu. Sasa mwanangu, hapo unanipa mtihani. Nashindwa hata pa kuanzia. Lakini sawa, mimi nitakutana na mume wako na nitazungumza naye, kwa sababu hili jambo sio dogo. Mimba kupotea katika mazingira ya kutatanisha, hili sio jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi nitakaa, yule mwanaume mwenzangu atanielewa. Umeelewa? Lakini mwanangu, ndoa ina changamoto nyingi sana. Na shida ya wanawake, mwanaume anaweza kawa anakujali au yuko busy na kazi, ukaona hakujali kabisa. Kwa hiyo ndoa inahitaji uvumilivu mwanangu. Sawa? Lakini kingine, hata sasa ukisema urudi nyumbani, mamako hayupo. Mama yako kaenda Malinyi, Morogoro kwa ajili ya kuvuna mpunga. Kwa hiyo mwanangu, kwa sasa nyumbani niko peke yangu. Na leo kama Mungu tukanionyesha nipitie hapa. Basi acha mimi niende.
Subiri baba, nikuandalie hata chakula, usiondoke bila kula.
Mwanangu, najua kula chakula kwa mwanao ni baraka. Lakini kwa sasa niko safi kabisa. Alafu kuna sehemu nawahi. Lakini kitu kingine, changamoto zikizidi sana, nipe taarifa ili urudi nyumbani.
Sawa baba.
Vipi? Mbona unakuja mbio mbio unasuana hapo? Utakuja kuniua na pressure bure.
Baba, twende ukaone, kuna kitu nimekiona live haki ya Mungu tena baba, twende ukaone.
Umekiona nini? Na wapi umekiona iko kitu?
Akielezeki wewe, twende ukaone kwa babu.
Kwa babu? Wewe si nini ukataza usiende kwa babu yako eh? Kilichokufanya unyanyue mguu hapa uende kwa babu yako ni nini? Kwa hiyo unielewi ninachokwambiaga, si ndio?
Wewe twende baba, twende kaone mwenyewe. Twende.
Mwashinge, nataka uniambie ni nani aliyempelekea maneno kiongozi mkuu kuhusu mambo ya mzee Dibwimbwi?
Ah, kumbe unauliza kuhusu hilo. Ni mimi huyo.
Hivi unajielewa kweli Mwashinge? Umekuwa kigeugeu. Kumbuka tulipanga nini mimi na wewe ile siku? Tulikubaliana. Nikakwambia nenda kamzuri mzee, sio mtu mzuri, lakini wewe umenigeuka, umekuwa ndio mirakuli zaidi ya kamilioni, si ndio?
Bwana, wewe ulivyoniambia nende nikamzuru ule mzee, mimi nilienda kumwambia, we mzee, Njema akanituma nije kukuzuru. Umeona? Kwa hiyo nilipomwambia yule mzee naye akaenda kumwambia kiongozi mkuu. Mimi kipindi narudi nikakutana njiani akaniuliza, ehe, nani kakupa amri? Nikataja bwana, ni Njema huyo kanituma.
Kwa hiyo unataka upandishwe cheo kwa umbea wako, si ndio? Sasa sikia nikwambie, umenigombanisha mimi na mkuu, lakini wewe friji lako haligandishi.
Ah. Sio kama aligandishi. Wewe ulinituma kweli mimi nikamuue yule mzee na muweza. Kumbe wewe mwenyewe kiongozi mkuu alipanga yule amsafirishe aende Nigeria, wewe unataka kumuua. Umeshafeli.
Sasa sikia nikwambie Mwashinge, wanaume wenzio kama wewe wanakuwa na kaiba tena wanahifadhi maneno, lakini wewe friji lako haligandishi. Sio, unanielewa? Sasa kaa hivyo hivyo.
Wewe atakuja kumuua shingo ya mtu kama kusudi. Ukisikia mbombo ngafu ngafu mbombo ndio hii.
Lisa, ni wewe
Ndio mimi, kuna mwingine?
shoga yangu? Shule ni uonekani, walimu wanakuulizia Tisha Saidi kila siku lazima kuulizie. Upo kweli shoga yangu? Eti nasikia shoga umeolewa.
Shoga yangu mimi nipo. Ila kwenye swala la kuolewa bado sijaolewa. Ila nina mpenzi naishi naye. Anaitwa Kangi. Kuhusu ndoa bado.
Hongera shoga. Vipi, babako kalizia?
Hapo kwenye baba. Yaani hata hajafiki mimi kwa na Kangi. Kila siku tunagombana. Jana nimetoka kwake. Acha anikimbize kama mbwa kichaa. Shoga yangu hapa kichwa kinawaka moto. Yaani hata sielewi.
Zilisa, mimi nikushauri tu, umwambie huyo mpenzi wako mwende kwa babako akajitambulishe, akuchukue kihalali, halafu akutolee mahari. Kama ni shule upendi, ufunge ndoa, kila mtu ajue. Zilisa, kweli umeamua kuchagua ndoa? Ila hatuwezi kuingilia maamuzi ya mtu. Utachagua wewe shoga yangu, kati ya ndoa au shule. Si tunasoma.
Shule? Sijajua, lakini shoga yangu mimi nampenda Kangi. Ila kuhusu shule tutajuaga huko.
Hongera shoga yako.
Haya, kwa heri.
Haya, iko wapi hiyo maiti yenyewe?
Maiti mimi hapa niliona hapa.
Yafu una mawenge sana. Umenitoa kule mbio mbio unakuja kuniambia kuna maiti, kuna maiti. Iko wapi sasa hiyo maiti yenyewe? Haya, unaniambia umeiona hapa. Saizi unatembea kwa hiyo maiti yenyewe iko wapi?
Akia Mungu tena baba, mimi hapa nimekuja nikagonga mlango. Ngesa hapa kwa kuna mtu na kweli nilipogonga nikamkuta mtu amevaa sanda nyeupe. Sasa nikataka nirudi chapu ili nije kustua, lakini muda pale mzee sijamuona.
Tatizo lako mwanangu, wewe nakwambiaga kila siku. Umri wako bado mdogo na hivyo vitu ambavyo unavyovizungumza. Hebu twende nyumbani huko. Wewe nishakwambia una mawenge, hebu twende nyumbani, twende nyumbani, twende. Twende.
Mwanangu we, hapa mimi nishachoka. Na watu tushazunguka kutwa nzima sasa bila hata mafanikio. Mpaka njaa zinauma sasa.
Ndugu yangu, acha kwanza nikushukuru. Kwanza asante sana kwa kunisupport katika hili. Maana kuanzia asubuhi mpaka saa hizi inakuruhusu kabisa uchoke. Maana sio miguu tu. Mpaka akili hapo ulipo umechoka. Na sio wewe tu, mimi mwenyewe hapa nilipo nimechoka. Lakini kumbukumbu zangu mimi zinaniambia mitaa ile tulioenda ile, mimi nimemuona, ila tu sijui nyumba gani aliyokwenda. Na ningepafahamu mimi, leo leo ningetuma kwa mshenga wangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini sio kwa leo tena. Hapa itabidi tuvute tena siku nyingine kwa sababu saa hizi miguu inaweza kaingia tumboni ndugu yangu. Sio poa.
Basi sawa. Mimi ngoja nikuruhusu. Wewe nenda. Lakini ndugu yangu, usichoke kunisupport katika hili. Na kuomba ndugu yangu, yule binti mimi nahitaji nimuoe kabisa. Maana binti ni mstaarabu, ni mpole, ni mkarimu. Ndugu yangu, mimi nategemea wewe ndio uwe mshenga wangu. Na kuomba Mwashinge ndugu yangu. Nisupport katika hili bwana.
Basi na noma tusomana.
Basi poa.
Njoo, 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 njoo. Mbona unanikimbia? Natisha au?
Hamna utishi.
Ila
Wewe ushaikufa?
nimewahi kufa na kufufuka. Wewe umeona nini cha ajabu kwangu?
Kuna muda nilienda kwa babu yangu nikakukuta wewe umekufa na ulivaa hadi sanda. Sasa na ndio maana pale nilipokuona nilishtuka kidogo.
Oh, sasa limepata picha. Ndio maana muda ule ulimuita mdogo wangu kakaa naye pembeni kwa muda mwingi.
Hivi Kijembe, dada yako amekufa ama yupo hai?
Una maana gani ya kusema hivyo? Si unamwona mtu yule pale?
Maana nimeenda kwa babu, nilimkuta misili kama maiti, ikanichanganya akili yangu ujue, nikapagawa kabisa. Sasa inanichanganya na kuona sasa hivi upo naye. Vipi?
Hivi umekunywa chai leo? Unaona mtu yule pale kasimama. Kama hujanywa ndio maana unaona mawenge. Siku nyingine ukinisimamisha usinitie mada kama hizi. Sister, tuondoke.
Kumbe mlikuwa mnanizungumzia mimi. Mimi sijawahi kuumwa wala sijawahi kuugua ugonjwa wowote na wala sijawahi kufa. Nipo mzima na nipo hai. Sasa nakupa onyo, ukiendelea hivi basi nitakwenda kumwambia baba yako.
Hamna bwana, tusifikie kwa jirani eh. Hamna bwana.
Ah, Baba Juli. Shikamoo.
Katika mtaa wetu sijawahi kuona hata siku moja, na maisha yangu yote sijawahi kukutana na mtu kama wewe. Wewe umejuaje jina langu?
Mimi ni kijana hapa hapa mtaani na jina lako nilifahamu siku ile ya shughuli pindi tunakuja kumchukua mwali.
Ah, sawa, maana siku ile watu walikuwa wengi, kumbe na wewe ndio ulikuwa mmoja kati ya watu waliokuwa naoa. Asante sana.
Ah, samahani kwa kusimamisha njiani, lakini kuna jambo kidogo nilikuwa nataka nikwambie kuhusiana na binti yako ile mimba kutoka. Jambo gani? Binti yako mimba yake imetoka kwa mazingira ya kutatanisha, na nilishawahi kumwambia mumewe, lakini nahisi hajalifanyia kazi mpaka leo.
Sijakuelewa. Nimwangaikie mwanangu kivipi? Na mimba yake imepotea, imepoteaje? Na mimba yake imepotea, na wewe umejuaje? Hebu nifafanulie ili nipate kukuelewa. Sijajua mpaka sasa hivi una maana.
Ah, mzee wangu, mimi ni kijana hapa hapa mtaani, mjanja mjanja tu. Kwa mambo mengi huwa naliona jambo aliko sawa, mimi napenda kuliweka sawa, lakini nishawahi kumpelekea mume wake taarifa, lakini mpaka leo hajalifanyia kazi, na ndio maana leo nilivyokuona nikaamua nikupe hizi taarifa.
Sijakuelewa.
Ah, mzee wangu, wewe ni wa kwanza kuliona jua na unajua mambo mengi sana kuliko mimi. Naamua na hili.
Sikia, wakati wako ushaisha, zama zako zishapita. Afu jua hii sayari sio yako, umeshobokea dundo tu. Mimi nataka nirudi, fanya ufanyavyo nirudi. Hiyo mieyusho jua unaileta hiyo, umejipendekeza tu. Mimi nataka kurudi niendelee kufanya mambo yangu.
Wewe vipi kwani? Wewe unahisi mimi napenda hii hali au?
Sasa ndo unanikazia, unanikoromea, unanikazia. Mimi nakuelekeza kwa utaratibu kwamba ile fanya, mimi nishachoka kwa katika hali hii. Sometimes marafiki zangu wananipita ujue. Yaani ile afu watu wa mwisho mimi kuwaelekeza kwamba bwana mimi mtu fulani wewe jao. Mimi ndio kuonekana mchumba mwisho wa siku nje kupigwa ndonga, usipende kung'ang'ania. Wewe fanya nirudi. Afu nina muda sijanyepa. Sijanyepa.
Vipi tena? Oya vipi inakuwaje? Eti dada, shida nini?
Si huyu hapa anaita mambo ya kiboya hapo. Si ananiita mimi demu.
Sasa Sasa shida kukuita mwanamke ndio imekuwa shida.
Oya, bro, mimi sio demu ujue. Mimi wa kiume ujue.
Ah, wewe acha masiara yako wewe. Wa kiume wapi wewe? Unazingua, umevaa dela, umevaa mitandio hiyo hapo, mtoto mzuri tu. Yaani mimi mwenyewe nimeshaanza kukuelewa. Alafu unataka kuleta nini sasa? Acheni utomboi. Wewe tomboi sio? Acheni hizo mbambo bwana nyinyi. Nyinyi ndio mnaifanya dunia inakuwa chungu. Mnaifanya hii dunia inakuwa ina joto sana. Kwa sababu yenu nyinyi yani. Sasa mwanangu, kama demu basi mngepigana tu ndani, mnakuja mnapigana hivi hadharani na kwa sio poa. Wewe kama unampiga mumeo bwana wako kampiga chumbani, sio hapa sasa.
Ah? Kwa hiyo na wewe bro unaita dharau au sio? Mimi wa kiume ujue, yaani kuonyesha ndonga ndio ujue kama mimi wa kiume.
Mimi mwenyewe ni pepo hivyo. Kwa ni mwanaume. Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ni mwanaume, sio mwanamke, si ndio? Basi onyesha hiyo ndonga na mimi nionyeshe ndonga tuone sasa.
Nioa nioa na mwenzio.
Acha hizo wewe. Wewe mwanamke utaendelea kubaki kuwa mwanamke tu. Unataka ukatae jinsia yako? Wewe vipi wewe?
Yaani ninachokiona mimi ndo chenyewe ama naona mapicha mapicha?
Wewe vipi babu, mbona unashangaa kama hivyo?
Abe, yaani mimi ninavyokushangaa wewe katika macho yangu ya nyama na kuona kabisa wewe ni mtoto wa kiume lakini umewekewa umbo la kike. Yaani unaishi katika mateso.
Wewe umejuaje?
Sasa ukiuliza wewe umejuaje, hiyo haikuhusu. Sisi ni watu ambao tumejaliwa vipawa na Mwenyezi Mungu. Mimi ni bonge la mshirikina kama hujui. Yaani hapo unaweza ukakutana hata na mwanaume akakufanyia pss, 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 pss. Kimoyoni ukamind, lakini yeye amemind umbo. Sasa sikiliza nikwambie, alokufanya hivyo ametisha, lakini uchawi wake ni mdogo. Yaani hapo mwanaume anaweza akapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Yaani anaweza akakutongoza mwanamke akagonga na moyoni kumbe kakugonga nao wa kiume vile vile.
Sema nini? Kuna mdwanzi mmoja ndo kanifanya niwe kama hivi. Sema nimemind kinoma. Ila siku nikukutana naye mwanangu.
Sasa usimuite mshamba. Huyo ni mjanja akakuweza we mshamba, ndio maana umepigwa vitu kama hiyo. Uende labda kamdomo mdomo au umejifanya unajua jua sana. Sasa sikiliza, huyo mwenyewe nahisi kama namjua huyo, maana mtoto mdogo tu huyo. Katika upeo wetu sisi, katika dunia yetu, hiyo ni kitu kidogo sana tu.
Sema mwanangu nini? Nisaidie kama vipi? Hapa yenyewe nishamisi kupiga ndonga.
Umemisi kupiga ndonga? Sisi wenyewe tumemisi hivyo hivyo na tupo katika maumbo yetu halisia na tunakosa hizo ndonga za kupiga. Sasa sikiliza, wewe mfuate huyo mtu ukamwombe msamaha, badala ya kupiga ndonga unashangaa unapigwa ndonga, na usiombe ukapigwa ndonga na mimi. Takamia maana najua mko wako.
Oya, fanya hivyo basi.
Mwashinge, hivi ni ndoto au ni maisha halisi? Nimetoka kuoga, nikaingia ndani kwangu, nikafunga mlango wangu, nimepanda kitandani nikalala. Lakini nakuja kushtuka najikuta nipo kwako. Hii imekuwaje kuwaje? Na kama la nimekuja nikiwa na akili zangu timamu au nikiwa nimelewa?
We bwana hujalewa. Ulikuja na akili zako timamu, ukabisha hodi mara mbili, mimi nikakuchungulia kwanza dirishani kabla ya kufungulia, nikaja nikafungua nikakuuliza kulikoni saizi, ukasema bwana mimi sitaki leo kulala peke yangu. Nikaona sasa kama umechoka kulala peke yako, mimi nipo mwenzio, kwa nini nikuache? Nikafungua mlango nikakuuliza, mama kulikoni saizi usiku? Mimi kwa akili zangu za haraka haraka nikajua labda umekunywa kidogo, maana wewe kuja kwetu huku mpaka tukushikie mirungu bunduki ndio unakuja. Ukajikuta umekuja mwenyewe kiulaini, yani kama unamsukuma mlevya, wakati sio kawaida yako. Mwenyewe nilishangaa, lakini nilifurahia pia, nikakukaribisha mambo ya burudani.
Hii situation iliyotokea hii sio ya kweli na inaniumiza kichwa changu. Ila kama nilikuja mwenyewe kwa akili zangu timamu, Bila kushawishiwa na mtu, bila kukubaliana na mtu yoyote. Haina shida. Ngoja tu niondoke nyumbani kaangalie mlango wangu, asije akawa amenivunjia.
Hawezi kukuvunjia huko, mimi nipo naangalia muda wote, macho yangu anafanya kazi. Ah, yani umesikia, nenda kaangalie bwana, anaweza kukuta kweli wamevunja. Yaani ndio hivyo bwana.
Punguza kuvuta bangi. Umeanza kuvurugwa. Bye.
Mwashinge, nimekuja hapa sio kwa ubaya wala kwa ushauri wowote. Lengo ni kitu kimoja tu, mimi na wewe tushirikiane kwenye kazi, tuwe kitu kimoja.
Tumalize utofauti kivipi yani? Kwani mimi na wewe tumegombana na tunaungana? Tuungane tufanye kitu gani?
Yaani nahitaji mimi na wewe tuungane kwenye chama cha kichawi ili tumue Sailata, kwa sababu amekuwa na kielele sana, kitu ambacho kinaniumiza sana mimi.
Hapo kwenye kumwangamiza Sailata hapo. Sijui kama tunamuweza.
Kwa sababu gani?
Wewe una uhakika unaweza vita naye?
Ndio inawezekana. Ndio maana nimekufuata wewe, sababu naelewa wewe ni mzee wa kazi, hauna show mbovu.
Ah, unaniamini?
Nakuamini ndio. Ndio maana nimekufuata wewe.
Ah, sawa. Haina shida.
Ila nakuomba kitu kimoja. Sasa hivi friji lako ligandishe. Ujue kutunza maneno, kwa sababu ukitunza tukishamuole Sailata tutakuwa na cheo kikubwa sana. Wote wanatuogopa hapa kote.
Kwa hiyo unaniomba msaada au unanichamba?
Mimi sikuchembi, nakwambia Mwashinge, na wewe nawe.
Sawa, imeisha hilo.
Basi sawa, mimi naondoka. Ila mida ya saa 8 usiku nitakuja kufuata jibu. Haya, kwa heri basi, fikiria.
Ulichoniagiza hiki hapa, nimefanya kama vile ulivyoniambia. Nikifika pale niangalie huku na huku, mtu yeyote asinione. Ikawa hivyo hivyo, nikachimba chini nikaona na nikatemea mate mara tatu.
Iki hapa.
Una uhakika hakuna mtu yote aliyokuona?
Hamna mtoto aliniona.
Mkague. Zwembo.
Wewe una matatizo ya utindio wa ubongo, si ndio? Nimeshakukanya mara ngapi? Hiyo salamu haitakiwi mahali kama hapa. Ina maana wewe ndio ambaye umemtuma mwanangu aende kufukua zindiko langu nyuma ya nyumba yangu, si ndio?
Ni kweli mkuu. Ah, samani, kumbe sio mkuu. Ni kweli mama mkwe.
Mama mkwe? Ah, kivipi? Mbona sijakuelewa? Unamaanisha nini?
Mimi na mwanao tunapendana sana, tena sana, na ndio maana nikamtuma afanye yote kwa sababu ya mapenzi yangu mimi na yeye. Mimi ndo nimemtuma mwanao akafukue hili zindiko, na tayari nishaliharibu hapa lilipo, halina kazi. Hata nikikupa huwezi kufanya kitu cha maana.
Yaani wewe Kundi uolewe na mwanangu mimi? Mimi nikubali kabisa Kundi uwe mkwe wangu? Haiwezekani hata siku moja. Inawezekanaje? Kwanza utaanzaje kupendana na mwanangu na uchawi uliokuwa nao? Siwezi kuruhusu hilo jambo.
Samani mkuu, usiniambie kuwa na uchawi nilio nao, niambie na uchawi tuliokuwepo nao, maana wewe ndio umenifundisha mimi.
Aha, kumbe Kundi bado unakumbuka kama mimi ndio niliyokufundisha huo uchawi. Naomba mzigo wangu.
Kuliko nikupe, bora nimwage.
Kundi, hunijui vizuri. Unadhani mpaka hapa nilipofika, mpaka cheo nilichonacho nimekipata kimchezo mchezo? Unanitania. Sasa sikiliza nikwambie, nitakufanya kitu kibaya. Nitakuangusha kama mgomba. Hivi haijaisha.
Onene nale Kundi. Yaani Kundi mtoto wa Kisukuma. Yaani kwa sababu ya mapenzi yangu nipo tayari kufanya chochote. Mtoto wa nyoka ni nyoka. Yeye ndo amenifundisha mimi uchawi, lakini nazijua siri zake nyingi kwa sababu aliniweka mtu wa karibu. Kabla hajafanya hicho na kabla hajanidondosha kama mgomba, mimi nitamdondosha kama kisiki.
Za saizi?
Salama. Karibu.
Asante. Mbona nimemkuta?
Mbona ametoka kidogo, kuna sehemu kaenda. Kuna issue kaenda kupiga. Kwa kama una shida nielekeze, mimi nitakusaidia.
Ni bwanangu.
Hey. Na yule Fabi. Kwa hiyo umeona Fabi kafa? Eh? Umeamua kama una malazi yako uje umletee blaza yangu ndani au sio? Kwa hiyo umeamua kuja kumuua blaza.
We kaka, tena samahani. Mimi niko salama salimini. Sawa eh? Kwa hiyo kakako hata sijajipendekeza, kanitongoza mwenye nimemkubalia. Ndio hivyo tunaishi. Afu kuhusu Fabi unajua wewe tu ajue kwa sababu kwa chunga huo mdomo wako. Kakako kanipenda na mimi nimempenda, ndio tunaishi. Kama ulikuwa unajua Fabi ana magonjwa na ukuniambia basi utajua mwenyewe. Ndio hivyo naishi na kaka yako sasa hivi, mimi ndio shemeji yako, shemeji new in town. Kaka yako yupo hayupo?
Hayupo, katoka.
Sura mbaya.
Mbona yako kama bata anachezea matope papa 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 tuseme. Vipi?
Oya Sam. Samata.
Kamuzu. Oya Samata. Kamuzu.
Samahani dada yake. Wewe ni mwenyeji wa hapa? Na shida na Samata. Dada yake. Sinaongea na wewe au ndo jeuri? Kuuliza Samata nimemkuta mbona?
Oya, mbona utadharau babu? Dada yako nani hapa?
Lakini wewe si mwanamke wewe, umepiga maijabu sijui umepiga na vijola. Hebu niambie Samata yuko wapi?
Oya, mimi ndo Samata mwenyewe, mimi ndo Kamuzu mwenyewe, unasemaje?
Yaani Samata kivipi? Mbona sijakuelewa? Samata ni wa kiume unajua.
Nimesema hivi, mimi ndo Kamuzu. Wewe vipi skadi, mbona itikadi kama hizo wewe?
Aha. Niambie mwanangu. Mbona uko hivyo?
Oya. Kuna boya mmoja hivi tulizinguana hapo kati. Siku ya kwanza kanikuta njiani nachota unyayo wa demu. Siku ya pili ndo kama hivyo nikamkuta anajifanya kipofu, tuka kwenye kuzinguana ndo kama hivyo, ndo akanifanya mambo kama haya. Kumbe alikuwa kigagula mwanangu.
Vipi ukimwona unamjua?
Namjua, yani nishamtafuta sana hapa unavyoniona.
Sasa mwanangu kama unamjua, eh? Kwa nini tusimtimbie mtaani kwake? Alafu angalia yuko vaa vijabu vijabu hivyo jau, fanya uvae vipensi nini visuruali namna gani vipi tupia uonekane mikazo. Yaani nilipofika tu mwanangu, nilipokuona viushungi ushungi nini vijabu vijabu hivyo, yani moyo ukafanya pap. Yaani kumaanisha vipi? Mimi nimekuelewa kinoma mwanangu. Japo ni mwanangu lakini nimekuelewa. Vipi kina Somani? Hajapiga kipochi.
Oya mwanangu nazingua. Sema unajua nini, nishasumbuliwa sana. Hapo wenyewe kuna mtu nimetoka kumtia mabao hapo njiani, yani ananiletea itikadi za kishamba.
Sema nini mwanangu? Yaani hapa cha kufanya sisi tumtimbie mtaani kwake.
Fresh mwanangu. Yaani nishachoka na haya maushungi, madila kila siku yani.
Yaani bwana Mwashinge, umeshindwa kufanya vitu ambavyo unahitajika kufanya, unakuja kufanya vitu kwa kuwatesa binadamu. Hata Mwenyezi Mungu anasema kabisa hakuna kitu kibaya au hakuna dhambi mbaya kama kumtesa mwanadamu. Ndio maana unakuta kabisa daktari anakuombea umwe ili akafanye kazi, mwizi anakuibia ili upate akili ya kwenda kufanya kazi ili ununue kile kitu alichokuibia. Sasa wewe unakuja kuzingua.
Yaani Ngadu, sometimes ukimkuta mtu na stress zake hebu muache bwana. Mimi nitakuja kuchukua majukumu ya kugeuza dunia kichwa chini miguu juu, mwanze kunilaumu, sijui utaishi wapi.
Kwa nini wewe mtu mmoja unampa pati mbili? Yaani mtoto wa watu ni wa kiume ila umempa umbo la kike ya kwamba wanataka atamaniwe, sisi wauni tumkamie. Yaani kijana watu ni mwanaume, unampa shepu, unampa na ingo ngingo wanavyoita. Afu wauni tuje tumkandie, tunaona tunakula demu mmoja, kumbe tunakula demu na mshikaji.
Ah, unamaanisha nini sasa?
Kumbuka hata jana tu usiku umenasa, umenisumbua. Ngadu njoo, na kama sio mimi, na kama sio mimi narudia mara ya tatu, na kama sio mimi ungeumbuka. Hata mchawi Karaba mimi mwenyewe ndo nilimuuzia uchawi, hujui tu. Kiriku yule ni mtoto wangu wa nje. Ana tofauti na masturbation, yaani ukuaji wa mtoto wa kiume akiwepo katika chupa ya mama yake mzazi. Sasa sikiliza, ili swala nitaliingilia kati. Kama utashindwa kumstiri yule kijana, mrudishie umbo lake, aendelee na maisha yake. Ana majukumu, anataka aende shamba yule, ataendaje kulima huku anachura? Baadaye yule atatamani kubandika kucha, atatamani kubandika kope kama yule shemeji yetu anabandika kope. Wewe unafikiri inakuwa vipi?
Wangadu, sometimes vitu visivyokuhusu achana navyo bwana. Hilo halikuhusu.
Sasa usiondoke. Wewe si unajifanya mjanja, wewe si unajifanya umekuwa. Sasa mimi nitakuonyesha dabi iko pale pale.
Sawa. Tunataka kuendeleza dabi? Tunataka kuendeleza?
Dabi iko pale pale. Na nitakachokuja kukuonyesha, kama hutomstiri yule kijana, namuonea huruma. Maana kuna wakati yule atakuwa na haja zake binafsi kama mtoto wa kiume atataka afanye. Je, anafanyaje zaidi ya kufanya? Siku nyingine pale anaweza kazidiwa kama hivyo hivyo, kijana watu umempa umbo la kike, anatamani kubeba pregnant. Wewe unajifanya ipo siku.
Ah, kwa hiyo unataka dabi au sio?
Dabi pale.
Mchezo uendelee. I like it. Easy hapa.
Ah, wewe unajua Kiingereza. Sasa hapa mimi nakwambia I love you too. I like you too.
Sawa, easy hapa.
Kundi, nimekuja kusikia wito wako.
Leo nimekuita nikwambie ukweli.
Mama yako ni mchawi,
Ina maana mamangu ni mchawi?
na sio mama yako tu, hata mimi pia ni mchawi. Na huo uchawi kanifundisha yeye, kusababisha wazazi wangu wamefariki, kwa sababu yeye ndo alikuwa ananipa dawa ili nikawape wazazi wangu wafariki na ndugu zangu pia. Nimepoteza kila kitu, nimepoteza thamani kwa kila mtu, sina mtu yoyote wa karibu. Hata wewe ukichaa, mamako ndo alikuwa amekupa. Katika zile akili 9 ulizokuwa nazo, 5 alikuwa nazo na 4 ulikuwa nazo wewe. Na ndio maana nikakuagiza uende nyuma pembe yenu ya kulia, uende ukafukue kile kitu, ndio kilichokuwa kinakusababisha wewe uwe kichaa. Na ile gololi iliyokuwa mle ndani ndio ilikuwa inakuvuruga kabisa akili yako, kwa sababu aliagizwa kumalize wewe, kwa sababu ulikuwa unajua siri, mara ulikuta ilizi, ulikuta mambo ya ajabu, ndio kilichosababisha mpaka akakutia huo uchizi. Maanake ungechelewa angekumaliza kabisa, ila kwa sababu ya mapenzi yangu ndio nimeamua nikwambie ukweli. Kama kuna adhabu yoyote ya kunipa, we nipe tu.
Kundi, mimi nitanguliza shukrani kwako. Nashukuru sana kwa msaada ambao ulionisaidia. Na pia nimekubaliana na kila kitu ambacho mwanzoni ulikuwa ukiniomba. Ingali nilikubalia kiroho upande, lakini sasa nadhihirisha dhahiri kwako. Niko tayari kufunga ndoa na wewe, kwa maana uwe mke wangu. Na pia ningependa ubadilishe dini, uingie katika dini yangu ya Kiislamu.
Kwa ajili ya upendo wangu kwako, nipo tayari kufanya chochote, hata kujiua pia.
Nakuomba kitu kimoja Kundi. Kwa kuwa umeniambia ulikuwa mchawi na uko ndani ya uchawi, itabidi nikupeleke msikitini kwa mashehe wangu wakakupiga nyungu na dua zifatwe, na kila kitu ambacho ulichokiweka cha uchawi kichomwe moto, ili uwe mwanamke safi na tuweze kufurahia mapenzi yetu mimi na wewe.
Nawakumbuka sana wazazi wangu.
Mume wangu, mbona umetoka ndani umekuja kukaa hapa na unaonekana una mawazo? Naomba uniambie unawaza nini?
Inawezekana tukawa tunaamini uchawi, kumbe hamna lolote. Kumbe sio uchawi, ukawa umeamua tu kuitoa kwa makusudi, kwa sababu hapo awali ulishawahi kuniambia kwamba hiyo mimba sio ya kwangu, ila mimi nikalazimishwa kubaki nayo kwa sababu nimekuoa kwa halali, nikiwa na imani ukijifungua nitaenda kumpima mtoto DNA ili nijue kama ni wa kwangu. Lakini wewe umedhamiria kuitoa baada ya kujua kabisa kwamba mimba sio ya kwangu.
Mume wangu, kama nilivyokuambia, mimba imepotea tu kwa mazingira ya kutatanisha, na ilitokea nikadondoka huko njiani nikaokotwa na Wasamaria wema ndio akanileta.
Sio kweli. Yaani kirahisi rahisi tu mtu dondoke, uende hospitali upime eti mimba imetoka.
Mume wangu, toka unioe mimi sijawahi kutoka na mwanaume mwingine zaidi yako. Hii mimba ilikuwa ni ya kwako, ni hasira tu za mimi.
Hicho kitu sio cha kweli. Yaani kirahisi rahisi tu yani udondoke, uende hospitali upime eti mimba imetoka. Kama ni hivyo basi za wengi zingekuwa zinatoka. Mbona watu wanadondoka tunaona ni wajawazito na mimba haitoki? Yaani ya kwangu tu ndio inatoka kwa sababu ya kudondoka kwako.
Kundi. Kundi. Ni macho yangu ama naota?
Ni mimi. Kwani unashangaa nini? Ina maana nini kilichobadilika kwenye maisha yangu mpaka unanishangaa hivyo?
Naona leo uko tofauti na nilivyokuzoea. Yaani uko katika mavazi yenye stara. Ni ajabu kukuona hivyo kidogo.
Hii kumbe swala la mavazi. Hii mwenzio nimeamua kuachana na mambo ya ujana kwa sababu nimepata mchumba.
Mchumba mwenyewe anaitwa Mbwani, anataka kunioa hivi karibuni. Kwa hiyo nimeachana na hayo mambo ya ujana, nimekuja kwenye utu uzima zaidi kama mke wa mtu mtarajiwa.
Umepata mchumba? Ni jambo zuri Kundi ukiolewa.
Nadhani rafiki yangu wewe utakuwa mtu wa kwanza kupokea kadi ya harusi yangu. Yaani kabla ya kumpelekea yani hata ndugu yani wa karibu, yani wewe ndio utakuwa wa kwanza. Na ninatamani sana ufike kwenye harusi yangu.
Sawa, hamna shida. Na nikipokea kadi yako basi nitakuletea kile ambacho nilichojaliwa.
Nahisi mimi acha niende huko niendelee na mambo yangu mengine. Maana maandalizi yananichanganya kichwa kiasi kwamba yani hata hapa nahisi nimepoteza muda mwingi kuongea na wewe.
Basi sawa, hamna shida. Eti Kundi anaolewa. Hivi naota kweli? Makubwa. Haya.
Kwa hiyo baba, mimi wacha niende nikamuone yule mtaalamu, nikajue mbivu au mbichi.
Sawa mama. Acha na mimi niingie magetoni hivi. Kuna mshikaji naenda kumuona. Tulielewana leo tumsake yule boya.
Sawa, lakini usichelewe kurudi, kwa sababu mimi ninavyoenda huku na mimi nitaporudi lazima niwe na mrejesho. Saa ingine anaweza akawa tukafatana au akanifuata nyuma, lakini we uwepo nyumbani.
Haina shida bi mkubwa. Mbona chapu tu hapo?
Haya mwanangu.
Mkuu, kuna ripoti nimekuletea.
Ripoti ipi hiyo?
Njema alinifuata mimi. Na ujio wake kwangu alikuwa anahitaji msaada. Yaani mimi na yeye tuungane tuwe kitu hiki kimoja, tuje tukuzuru wewe mkuu. Nikasema ili jambo haliwezekani, lazima nikutafute wewe mkuu nikupe hizi taarifa.
Ina maana Njema ananizunguka mimi? Kosa langu ni mimi kumwacha Njema hai, si ndivyo? Anataka kuniua mimi mkuu wake niliyemfundisha kazi. Sasa sikia, hilo niachie mimi. Nitatembeza dozi kwa mmoja baada ya mwingine.
Kabisa mkuu. Ndio maana mimi alivyonifuata tu nikasema hapana, hii sio kweli. Lazima nipeleke taarifa kwa mkuu chapu. Kabidi nilizilete. Na lengo langu mimi nilikuwa sitaki ugomvi. Mimi ni yangu nijiweke pembeni, najiweka pembeni, naepusha msongamano. Bora nitulie, ningoje zamu yangu na mie. Ina maana mimi sitaki ushari, ndio maana nikasema nikileta ripoti mimi nitakuwa salama.
Hilo lisikufanye uwe na wasiwasi, niachie mimi. Katika mwanachama bora katika kikundi chetu ni wewe. Yaani wewe ni mshirika pekee ambaye uko safi, hauna longolongo. Na hata ikitokea naama kwenye kikundi, basi nitaama na wewe.
Sawa mkuu, hilo halina shida. Mimi nimelipokea kwa mikono yangu miwili. Hizi hapa hizi.
Mtaalamu, sisi tumekuja tena kwa mara nyingine. Tulikuja mara ya kwanza na shida yetu, ukatusaidia na tumefanikiwa, imeenda vizuri. Kwa hiyo nimemleta rafiki yangu amekuja kutoa shukrani zake.
Sawa sawa. Karibuni sana jamani.
Asante.
Kiukweli mtaalamu, nitoe shukrani zangu za dhati kwa tiba yako ulionipatia, maana imeweza kunisaidia.
na nimekuja kurudisha shukrani.
Nashukuru sana jamani, nashukuru kama dawa zangu zimeweza kufanya kazi na mmefanikiwa, na napenda sana wateja wangu kama nyinyi ambao mkifanikiwa mnakumbuka kuja kuleta fadhila. Msingi wenye nguvu sana huo. Hawezi kufeli katika vitu vidogo vidogo kama hivi.
Mtaalam, pia nilikuwa na kazawadi kadogo hapa kama shukrani, ningeomba nikupatie.
Hiyo sitaki kupokea mimi, hiyo ni kwa ajili ya mizimu. Kwa hiyo tafadhali weka humu ndani.
Sawa, asante pia nawe kwa msaada wako. Tunaweza tukaenda.
Basi niwatakie kila la heri.
Sasa niache. Sawa? Nimekwambia niache.
Mume wangu jamani.
Nini?
Sasa mume wangu, si tumeshaongea tumeyamaliza. Kosa gani ambalo lisameheki?
Nikusamehe.
Ndio.
Alafu nikikusamehe hiyo mimba inarudi. Eh? Nisikilize. Mimi nilikuoa kwa nia kwamba nipate watoto. Sawa? Alafu wewe watoto hao unawatoa. Kuna faida gani ya kukaa na wewe? Eh? Yaani mimi najituma humo ndani na mwagika jasho, najimaliza kwa nia kwamba tupate mtoto. Alafu mtoto huyo unamtoa. Kuna faida gani ya kukaa na wewe? Sasa mimi humo ndani nakaa nafanya nini? Najadiliana na wewe nini?
Mbona kila kitu tumeongea ndani? Nimekwambia mimba sijatoa mimi. Imepotea tu kwa mazingira ya kutatanisha. Na kama ni mtoto tunaweza tukapata mwingine. Shida iko wapi?
Tafute mwingine. Niendelee tena kutoa jasho ndani huko. Eh? Wakati tayari wa kwanza ushamtoa. Nisikilize. Nilikuwa na uwezo wa kudangadanga nje, wa kupiga nje, lakini nikaona kwamba kupiga nje haina faida. Nioe nikae na familia. Sawa? Nitengeneze familia iliyo bora. Lakini imeshindikana kwako wewe. Kama umechoka kukaa hapa kwa babako. Sawa? Sioni faida ya kukaa na wewe. Uondoke hapa, nikienda nikirudi nisikukute. Na taraka inakukuta huko huko. Siwezi kukaa na mtu ambaye hataki kuzaa na mimi. Umezamilia kuitoa mimba, sawa. Hutaki kuzaa, ondoka kwangu, sikutaki. Sina faida ya kukaa na wewe. Wewe umechoka, si hutaki kuzaa. Eh? Alafu mimi nataka watoto, wewe hutaki watoto. Nikirudi nisikukute. Sioni faida yako ya kukaa hapa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shikamoo mama.
Marhaba. Za hapa.
Za hapa mama, salama kabisa. Sijui tokako.
Nitokapo mwanangu hata sio kwema.
Sasa mama, naomba eleza matatizo yako yote katika hicho kibuyu, na imani mizimu yangu itakusaidia.
Nashukuru. Mimi mtaalamu nimekuja hapa nina matatizo ya mtoto wangu. Nina mtoto wa kiume anaitwa Kamusu. Lakini mtoto wangu huyo alipata matatizo huko mitaani. Aligombana na vijana wenzie. Kwa hiyo kijana mwenzie aligombana naye hawakuelewana. Akaenda akamfanyia kitu kibaya. Sasa hivi kambadilisha kutoka jinsia ya kiume yuko jinsia ya kike. Kwa sasa hivi anavaa madela na mtandio kama mimi. Siku hiyo aliyorudi nyumbani nilijua msichana tu wa kike, akaniambia mama, mimi ni mwanao Kamusu. Na ndio mpaka leo na kilio huu mwezi wa 6. Lakini kuna mtu maalum kanielekeza hapa kwako. Naomba nisaidie mtaalamu.
Mama, pole sana kwa matatizo.
Lakini shida kama hiyo tayari nilishawahi kukutana nayo. Kuna kijana aliwahi kuja hapa, naye ana tatizo kama hilo hilo, lakini alileta dharau, nikashindwa kumsaidia. Ila mama yangu, usijali na uondoe shaka, mimi nitakusaidia.
Nitashukuru.
Bora nilivyokuona we boya. Nimekutafuta sana wewe hapo. Nirudishie mwili wangu.
Nani boya? Alafu mwili gani unazungumza wewe? Mbona mimi sikufahamu?
Oya, unajifanya umenisahau? Wewe umenifanya kama hivi afu tena unaleta habari za kishamba.
Mimi niwe kufanya wewe demu? Wewe unanijua mimi wewe?
Oya, leo ama zako ama zangu. Yaani leo sikuachi. Unajifanya kigagula eh? Oya, tutaonana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ah, subhanallah. Oh.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Sheside. Vipi inuka basi?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن فانصرنا على القوم الحاسدين فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الحاسدين أنت مولانا فانصرنا على القوم الظالمين. Sasa sikia, sikia. Mmoja ashike kidole cha mwisho mguu wa nguo, mwingine ashike mguu kidole cha mwisho, sawa? Alafu chukua mmoja asome Qul huwallahu mara saba saba, sawa?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu sami'na qur'anan ajaba.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad.
Wa anna minna salihuna minna duna dhalika kunna taraiqa qidada. Unaitwa nani?
Sairata.
Sairata. Sairata, umetokea wapi?
Maklatini.
Sasa hizi ndugu yangu.
Sasa hizi ni salama ndugu yangu. Vipi, kwema?
Namshukuru Mungu, yani hivi unavyoniona huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Ha? Sasa mguu wa kwangu kivipi ndugu yangu? Wakati miguu yako naiona hapo na mimi ya kwangu hii hapa. Haya, mguu wa kwangu kivipi?
Yaani inamaanisha huu ujio ulikuwa ni wa kwako wewe. Yaani nilikuwa nakuja kwako.
Sasa ungenyosha maelezo bwana, hapo nimekuelewa. Haya, kuna shida gani tena?
Kuna tatizo kidogo kuhusiana na ndugu yako. Ndugu yako kuna kitu amekifanya pale njiani nimemuona, sio kitu kizuri.
Sasa ndugu yangu, unaposema kwamba ndugu yangu sijui anakushangaza sijui na nini, unakuwa unanishangaza hata mimi pia. Kwa sababu gani? Wewe pia ni ndugu yangu. Na hata watu wengine wote ninaokutana nao huku, wengine ni wagonjwa na watibia, wanakuwa ni ndugu zangu pia. Sasa hapo sijajua unamaanisha ndugu yangu yupi?
Kaka, wewe una ndugu mmoja tu ambaye ni Njema. Ndio huyo huyo ambaye ndio namzungumzia mimi.
Njema. Huyu Njema huyu. Haya, Njema kafanyaje tena?
Yaani inamaanisha hizi hazina ambazo tuko nazo tumepewa kwa ajili ya kutibu watu na kutetea umma. Lakini dada yako yeye anatumia vibaya. Anatumia sana kuzuru watu na sio kitu kizuri. Hivi ninavyokuambia kuna mtoto ambaye nimemuona pale amemteka ameondoka naye. Yaani sijui yule mtoto anaenda kumfanyia nini.
Huyu Njema anatafuta nini mimi Njema eh? Njema nishamkanya mara kadhaa, bwana usifanye upuuzi wa namna hiyo, usifanye. Nilishawahi kumwambia kwamba umepewa nguvu hizo zitumie kwa ajili ya kutibia watu, lakini wewe unatumia nguvu hizo kwenda kuwazuru watu. Maana yake ni nini? Nikamuonya, nikamwambia endapo utakuja kurudia tena, basi nguvu zako nitazichukua kwenda kutibia watu wengine, kwa sababu hujui thamani ya hizo nguvu ulizonazo. Lakini naona hanielewi, sijui anakuwa na utindio wa ubongo, yani sielewi na shida gani dada yangu. Sasa mimi nashukuru sana ndugu yangu, nakushukuru sana kwa kunipatia taarifa hizi. Naomba niende niwahi, lakini pia wewe umeona maeneo gani?
Kipindi napita nimemuona pale juu kwenye mwembe pale. Ndio nilipomuonea.
Asante sana ndugu yangu.
Dada yangu kipenzi, naona umekuwa kama fisi wa kufugwa tu, udhaminiki. Unakumbuka mara ya mwisho niliwahi kukuambia kwamba endapo utakuja kurudia kufanya upuuzi unaofanya, nitakuja kuchukua nguvu zako na kukuacha mweupe pee. Sasa leo nafikiri ndio ile siku imefika. Ni wakati wa kuchukua hizo nguvu niweze kuzitumia kutenda wema na si upuuzi unaofanya. Nisiwe mchoyo wa fadhila, kwa sababu binadamu tumeumbiwa siku zote, binadamu ukikosea huna budi kuomba msamaha. Na mimi lengo na dhumuni langu hapa, mimi nakiri kosa, naomba msamaha. Ile siku nilikukosea, nilipokukuta na yule kijana amesimama pale, nikaja nikazungumza, lakini yale maneno yako ulivyoniambia mimi kama binadamu yalikaa katika kichwa changu, yalini confuse.
Kakangu, mbona nishakusamehe toka siku ile?
Ha, kweli umenisamehe?
Eh, nimekusamehe.
Sasa mimi pia nilikuwa na jambo langu mimi na wewe private, yani ya kwamba kusema ukweli kutoka moyoni. Ile siku ambayo nimekuona, nisiwe mnafiki, nimetokea kukupenda sana. Yaani mpaka yale maneno nilikuwa naongea tu, yale ilikuwa ni hisia, mapenzi hisia, nikavuruga vuruga ili mradi tu nitafute siku nije nikwambie ukweli, I love you so much.
Kwa siku zile maneno yote yalikuwa yanakutoka kwa sababu ya kumzibia mwenzio tu riziki. Wewe si ndio uliosema oh, sijui huyu anapanga foleni, anapewa vidonge, ana UTI, magonjwa kibao kampa mwenzio. Kumbe ndio uko unanitaka. Kwa nini usiseme?
Kamdomo aka sema nini wewe ukinikubalia mimi nipo tayari tuenze tukatafute maisha South Africa. Si.
Sisi ni wajinga janga ga, ga, ga.
Asalamu alaikum Sheikh.
Teknoloji.
Teknolojia. Kumbe shehe mwanangu, siku ile nakuja hapa nakuta ile zigo mimi nalipangilia nataka nikaliposti, nikalicomment, nikalishare, nikalilike. Kumbe mwanangu macho anakutoka kama ndula, kumbe uko unalitamani wewe uongo.
Maisha baba. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi dada wa watu nilikuwa nimesimama naye tu, nikaa namwambia katika haya maisha unatakiwa uwe mfanyabiashara, ila usipende sana kuchezea simu, kuna watu wanaumia katika moyo, hajasikia. Umeona? Kwa hiyo ulivyokuja nikamwambia wifi no connected, mtu anacheza game lake la nyoka alafu ananiambia nikamnunulie maembe.
Nimekumind kinoma kutoka na ile zigo tayari kwa lenye lishengia kwenye mfumo yani. Yaani yeye mwenyewe kama mbuzi tayari kashaelekea kibla. Yaani kama ngamia yenyewe tumepiga dua, nimepiga dua, nimepiga dua, afu kasema shekhe nishakubali yote yaishe. Akaenda down. Kila kitu kikaisha. Mwanangu unakuja unasilibia, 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 unakandika matope, unakandika matope mwanangu. Da, wewe una roho mbaya mshikaji wewe. Sema sio swala. Hii tunamaliza na kiume. Wewe ulinizingua mara mbili.
Usinitishie. Yaani usiwe usinitishie, sikuogopi hata. Alafu nakwambia
Wewe umetoka wapi saizi? Eh? Wewe Kijembe. Umetoka wapi saizi? Kijembe. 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 Ee Mungu wangu. Kuna nini Kijembe?
Ana shida gani?
Hata sielewi. Amedondoka tu ghafla.
Hem, subiri. Aonekana kama amepata mshtuko. Kwani mnaishi sehemu gani?
Naishi hapo nyuma.
Hem, twende naye. Hapa sina nyumbani.
Eh, hapa ndo nyumbani.
Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah almisbahu fi zujaja azujajatu kaannaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur nurun ala nur nurun ala nur yahdi Allahu linurihi man yashau wa yadhribu Allahu al-amthala yadhribu lin-nas wallahu bikulli shay'in alim. Sasa huyu mwache kwanza apumzike, kwa sababu anaonekana alipata mshtuko mkubwa sana, ila kwa uwezo wa Mungu atanyanyuka na atakuwa mzima tu. Sawa,
Sawa.
mimi naomba nikuache basi.
Asante.
Usijali.
Cheto linancheto. Linancheto lyalanga linaluma. Linancheto linancheto. Linancheto lyalanga linaluma. Bashindena cha kunyuma kutingu nalela. Bashindena cha kunyuma kutingu nalela. Linancheto linancheto. Linancheto linancheto. Linancheto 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 lyalanga linaluma.
Mtaalamu, mwanangu yuko wapi?
Mama, usijali, mwanao tayari ameshapona.
Mwanangu mimi?
Ndiyo, mwanao ameshapona na tayari yupo nyumbani amelala. Sasa tafadhali, ukirudi nyumbani usije ukamwamsha. Sasa usije ukaichanganya kumwamsha, muache alale amalize usingizi wake wote. Atakapoamka tayari atakuwa ameshapona.
Sawa mtaalamu.
Kwa hiyo mwanangu ndio hivyo, mimi nikaona bora nije hapa ndugu yangu tuweke mambo sawa.
Yaani wewe umekuja nyumbani kwangu na bado umenitishia. Sawa, mimi nashukuru Mungu bana, mimi nakuwa na roho ya imani. Ndio maana nimekuacha umekuja tuzungumze. Lakini mimi unachonikera wewe, kwa nini kila siku si twagombana? Kwa nini sie kila siku twagombana, twatishiana?
Si ndio maana mimi nimekuja. Yaani mimi Ngadu ujio wangu hapa, mimi na wewe tutafute suluhu. Ina maana sisi tunashirikiana katika majambo yote. Yaani sisi sio tena tugombane gombane tufanyane mazingira ambayo sio sawa. Tufanyane jambo la nani na hao pangaji wako hapa.
Sina wapangaji kama hao. Asalamu alaikum.
Asalamu alaykum.
Ninachokijua mimi katika imani, salamu maana yake ni kutakiana amani. Lakini kwenye nyinyi amani hakuna. Naomba uniambie kati ya huyu na huyu ni yupi ambaye anahusika?
Huyu hapa.
Wewe nani? Mimi nahusika kwa nini? Lini? Saa ngapi? Na nimefanya nini mimi?
Sikia kijana, ndio najua sana kuongea, lakini hapa nimekuja kwa jambo hili moja. Hichi ambacho umekifanya naomba ukitoe haraka sana iwezekanavyo. Na sio kwamba labda mimi nashindwa kukitoa hicho ambacho umekiweka, naweza vizuri sana, lakini nahitaji wewe ambaye umekiweka ukitoe.
Mzee sikiliza. Mimi mwenyewe nilitaka kuoa muda tu. Kama ndo umemleta sawa, mimi nipo tayari kuipokea mimba. Mimi nilimfanyia kwa sababu. Tulia nimalize. Huyu demu huyu nishamtongoza sana, nishampa promise nyingi akafeki. Kamtia upumbavu. Kama kaka yake basi fresh tunamaliza ndoa.
Unasemaje wewe? Hivi unakijua ambacho nakiongea? Unajitambua wewe na una akili kweli? Sasa sikia, huyu ni mke wangu wa ndoa, sio binti kama unavyodhani. Mimi nina hasira, lakini sitaki shari na wewe. Mimi ni mtu wa imani. Tafadhali kwa mara nyingine nakuomba tena, hichi ambacho umekifanya kwa mke wangu kitoe haraka sana iwezekanavyo, kabla hatujaja kuonana wabaya.
Sikiliza, sikiliza bro. Samahani kwanza sana tu. Najua nimekosea, lakini huyu bana mimi sikujua ni mke wako, lakini hichi ni kiuchawi kidogo tu naweza nikafanya, alafu tukawa tumeamaliza hata serikali wasijue, au unasemaje?
Kabisa kabisa.
Maana serikali yetu si haiamini mambo ya kiushirikina kabisa, lakini ushirikina eti upo na mimi nao, na huyu pia mwanangu naye anao.
Ngadu usimtaje. Wewe maliza mwenyewe.
Acha kunitania sawa eh? Fanya basi. Tafadhali. Tafadhali.
Na mimi naomba tafadhali, nafanya kwa uhakika.
Baba natoa.
Kambwindi kambwindi kafoko no. Tausi tausi. Kasuku wangu usiniaibishe. Da. Swanu swanu swanu. Kimeisha. Simple and clear. Kwa mnaweza mkaenda.
Hongera sana. Kumbe uwezo wako mkubwa eh?
Na uwezo mkubwa sana baba. Wameshanijaribu wengi wamefeli.
Sasa mimi nipo kwa ajili ya jambo moja tu ambalo nalifanya, ambalo Mungu alipenda, alafu nyinyi wachawi mnaliabudia kila leo. Sawa eh? Sasa nisikilizeni. Nitawasambaratisha mmoja baada ya mmoja. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Alladhina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa.